All the way from Mkane Music Sokosela ndipo ambapo tulipo Masasi One Online TV, na tumefika Mkane Music, tuko na producer Sadati. Itumeka mangoma mengi sana, siwezi kuyataja, lakini issue kubwa leo tujaja kwenye swala la game ya muziki bwana. Sadati, mambo vipi?
Kama kawa
Mkane Music maisha yanaenda
sana sana, maisha yanaenda kama unavyoona.
au sio? Unaona timu crew ya watu wengi, mambo maokoto sasa hivi.
Watu shazi maokoto kama yote.
Bwana kizaza Sadati, hivi mwanangu wewe una tabia gani mbaya ambayo unasema hii mwanangu sitaki halisi kabisa? Yaani sitaki halisi. Na nikimwona hata siku moja namshikia bakora.
Kuchelewa kurudi nyumbani.
Sasa shehe, hiyo tu ndo ushikie mwanao bakora.
Wewe unapenda mwanao urudi usiku?
Ah, hapo kweli unanisawisha.
Yaani tabia hiyo mimi nachelewa kurudi nyumbani. Yaani tabia ambayo mimi mwenyewe sipendi, ila ndo sina jinsi.
Sawa, wewe unakuwa upo kazini, unakuwa unazurura ama ni aje? Ama haitokei upo kazini lazima uchelewe kurudi.
Yaani kazini na mwanangu, yani sipendi kazi aifanye kwa sababu sipendi.
Production. Bana jamani, producer mkubwa sana. Kama watu wanamjua Kinata MC, ngoma kama inaitwa Gambe vile.
Gambe.
Wengi wanajua kama nataka dawa. Hitmaker ile ngoma ni ujamaa Sadati. Hivi hapa hapa turudi tena. Natamani isikie ile ka story. Nasikia Kinata ile ngoma ilikuwa ya kwake. Mimi si kama hakufanya peke yake. Tushare ile story ilikuwaje?
Sio kweli.
Hakufanya peke yake before, kabla ya ile ambayo watu wengi tunaijua.
Yani walishafanya collab sawa? Ila Kinata verse yake ndio ilikuwa ile ambayo ameimba mule ile. Yaani verse yake ya kwanza, sijui daktari kwako ile ndio ilikuwa verse yake ya kwanza sawa? Ila sasa ikawa
Sasa subiri, kabla hajafika tuanzie project ilivyoanzia mpaka kufikia pale tukaisikia ile.
yani walishakuja kuifanya yani sawa na Mableach, MC Mableach.
Yeye na nani? Okay.
Wamefanya wakamaliza malipo yote, yani ikawa kiufupi kwamba kazi imeshakamilika, bado tu imekuwa kabisa. Wenyewe wakawa na zogozogo zao wenyewe binafsi, sijui ilikuwa zipi sijaelewa. Ikaonekana ile nyimbo inabidi ifutwe kabla haijaachiwa. Ila Kinata alimpa verse yake ile ile, yani ile ambayo ameanza nayo ndo alimpa vile vile.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo akaja yeye mwenyewe, yeye kama yeye na biti nyingine tukaitengeneza pale, akaifanya verse yake ya kuingilia verse ya mwingine. Sasa siwezi kujua kwamba ile verse aliandikiwa au aliandika mwenyewe.
Lakini za chini chini inaonyesha kwamba jamaa kama alikuwa amefunikwa.
Nani?
Kinata nasikia alikuwa amefunikwa kwenye ile ngoma. Baada kuna kama amefunikwa, jamaa ndo akamind wakaanzisha vuguvugu mpaka bana project tufute.
Ile nyimbo kwanza ambayo ya mwanzo walikuja kufanya, Kinata alishirikishwa. Na nahisi mpaka verse yake amekuja kuirudia tena kuimba ile kwamba alikuwa na uhakika na alichokifanya mwana. Umeona?
Kwamba verse ni kali.
Kale wewe mwenyewe umesikiaje?
Bwana kizaza sasa Sadati, mimi nashukuru sana umenipa hiyo story, lakini acha tupige story na hivi huyu ndo tuseme mikono yako amani aje?
Oya.
Story chepesi.
Huyu ndugu yangu na producer tupo wote tunalisongesha game. Anaitwa Amdani, ila bado si unajua ndo anaanza.
Okay.
Ila nina imani siku za mbele atakuja kusema vivyo.
Bwana Mdani, sogea hapa kwanza alipokaa kaka, au si upite hivi.
Ah, yeah.
Hiyo sio mambo vipi?
Kama kawaida man.
Ushatambulishwa na kaka yako, au unataka kujitambulisha tena?
Hamna shida.
Bwana, upo kwenye game sasa hivi. Labda kwanza kwa nini unafanya production? Yeah, audio production.
Naipenda sana ndio yeah.
Unaipenda? Unahisi ni kazi ambayo itakupa manufaa ukasogea kwenye kimaisha ikakuinua?
Sana sana naamini kwenye hilo.
Unaona producers wamekaa muda mrefu kwenye game na hawana chochote kile ambacho wamekipata. Kwa namna moja au mbili, kwa upande wako haijawahi ku disappoint kwamba hebu niachane na hichi kitu.
Hiko kitu hakiwezekani kukosa kwenye kichwa changu, lakini sasa nina imani kwamba waliotoka nao walisubiria kama ilivyo kwa mimi au walivyo kwa watu wengine.
Okay. Kwamba hujajua kwenye waliokosa sasa. Unaona kizazi sana. Lakini Hamdani, una tabia gani ambayo unasema bana mimi tabia sitaki mwanangu alisi kabisa?
Mimi sina tabia mbaya yoyote.
Sio tabia mbaya, inaweza kuwa hata tabia nzuri ama kazi ambayo unafanya ukasema bana mimi hichi kitu mwanangu sitaki apite huko.
Kutamani.
Utamani?
Mademu.
Wewe unataka ishi kama roboti yani.
Asitamani tamani, hata kama anakuwa mwanamke asitamani wanaume.
Bana yeye kwake kama mwanae ni wa kike ataki atamani wanaume, na kama ni wa kiume ataki atamani wa kike wanawake, si ndio? Sasa maisha sasa ataishije sasa?
Ataishi, yaani atampata mtu ambaye atampenda, lakini asitamani kila mtu. Sio kama asitamani, lakini asitamani kwa kila mtu.
Okay, sasa hivi nimekuelewa. Bana Hamdani tumemalizana naye, lakini Niko na brother hapa. Brother vipi?
Fresh kama kawaida.
Majina nani?
Kwa majina naitwa A Boy from Mwera Empire Mwamba Kusini Jubasa hapa naongea.
Hebu jitambulishe tena kwanza.
A Boy from Mwera Empire Mwamba Kusini Jubasa hapa naongea, ni msanii wa Singeli.
Bana, hajakosea jamaa, msanii wa Singeli na watu wa Singeli mikwala mingi sana. Una ngoma gani, ngoma ngapi ambazo umeziachia mpaka sasa hivi?
Ya mpaka sasa hivi na ngoma almost 13, lakini ambazo ziko online mpaka sasa ziko 2.
Online unapatikana vipi?
Kwa jina la Mwamba wa Kusini.
Mwamba wa Kusini.
Yeah.
Ah, kizazi sana. Sasa sikia.
Yeah.
Wewe una tabia ambayo unasema bana, hii tabia yangu hii ni mbaya ama hii tabia au hichi kitu ninachokifanya mimi sitaki mwanangu akirisi ama akifanye. Kitu gani?
Unajua mimi katika maisha yangu, kwanza mimi mwenyewe najikubali kwamba kazi ninayofanya mimi mwenyewe ni sahihi katika maisha yangu, kwa sababu ndio ambayo nafanya maisha fanyeje yasonge. Hivyo basi mwanangu pia Mungu akimjalia pia hata anaweza kufanya kazi, ila sipendi, yani kuna vitu vingine vitabia ambavyo mwanangu sipendi awe navyo.
Sasa hivyo vitabia hivyo.
Kwa mfano kitabia cha wizi.
Wewe unaiba?
Hapana.
Yaani tabia ambayo wewe mwenyewe unayo sasa.
Ambayo mimi mwenyewe ninayo. Kiufupi najua bwana, katika kitu ambacho mimi sikipendi kwa mtoto wangu, yani kufanya mziki kama ninavyofanya mimi. Mimi nafanya tu kwa sababu ndio hivyo tu, ni katika kutafuta riziki, lakini mimi mwanangu
Hata akiwa na kipaji mwanao asifanye.
Yani kiufupi zaidi ni niseme tu ni kwamba nitapambana sana kumsomesha mwanangu ni kwa hali na mali ili afanyeje awe kule katika ngazi ambazo zinahitajika.
Wewe mwanao unataka awe nani? Labda unavyosema mwanangu mimi nataka awe mtu fulani.
Ya mwanangu natamani ana mwisho wa siku awe professional doctor. Ya.
Bwana, yeye mwanae anatamani awe daktari. Blaza, mwanao unataka awe nani?
Mwanangu angependa awe dokta.
Dokta pia. Majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdul Ayubu, ila kwenye mabano jina nilolitumia ni Manikipe.
Manikipe.
Yeah.
Kuna Kipe Rasta Manikipe na wewe Manikipe.
Mimi Manikipe.
Labda wewe tabia gani ambayo unasema bana, hii mimi kwangu mimi sitaki mwanangu alisi kabisa?
Kwa mtoto wangu tabia mimi ambaye si mind halisi mwanangu, yani ile michezo ya kijinga kijinga.
Wewe unayo sana hiyo.
Yani ambayo mimi mwenyewe nishapitia. Umeelewa? Kwa hiyo nilimopita mimi sitaki tena apite mwanangu.
Michezo kama ipi ambayo umepitia ya kijinga?
Michezo iliyopitia mimi ya kijinga. Yani kama yani michezo tu haina kibao yani iliyopitia sisi, nikisema nisimulia hapa yote tutakesha.
Bana, michezo fulani ya kijinga nataka kusimulia michezo gani? Yeye anataka kabisa isho bana, vipi?
Good vipi?
Mzee, chuma ama ni nini?
Niko wapi? Hii kifua.
Kifua tu.
Uone.
Unakula chuma ama uli chuma?
Chuma mimi nikianza kula hapa sky hivi.
Unakula ugali? Bana, jamaa anakula ugali tu ya kifua hicho ali chuma vipi lakini?
Good.
Majina?
Shed Baisa.
Shed Baisa. Mimi nakujua.
Ndio napatikana.
Okay, Shed Baisa. Leo tunapiga story hapa. Hatupo game sana lakini tuambie una tabia gani ambayo unasema hii tabia yangu sitaki mwanangu alisi. Najua juzi tu hata hivi ndio na miezi miwili ndoa yako na miezi miwili imetimia.
Mmoja.
Mwezi mmoja sasa.
Yaani mpaka kufikia tarehe 29 tena ndio inatimia miwili.
Okay, ndoa yako ndio hivyo, Mungu akajalia ukapata baby boy ama baby girl. Una tabia, yani una tabia gani ambayo wewe unayo unataka hii bana mwanangu mimi sitaki kabisa aweze kualisi?
Awe nitafutaji.
Tabia gani ambayo wewe unayo hutaki mwanao ailisi?
Kupitia kuiba na mambo tofauti sitaki kabisa. Sawa.
Wewe unaiba kwani?
Siibi.
Sasa tabia gani? Subiri basi Shed Baisa.
Nguvu zake za kitu cha kwake.
Baisa. Baisa. Baisa.
Asitegemee ulisi.
Baisa.
Sawa.
Wewe unategemea ulisi?
Mimi sitegemei, yani mimi ndo napambana nitafute cha kwangu.
Sasa issue iko hivi, kuna tabia ambayo wewe mwenyewe Baisa unayo. Na tabia hiyo unasema bana, hii tabia mimi sitaki kabisa mwanangu aweze kuwa nayo. Tabia gani?
Kuonewa bwana.
Wewe unaonewa sana?
Naonewa sana.
Tatizo nini mpaka unaonewa?
Unyonge sana.
Wewe unyonge umetokana na nini?
Kwa nyonge sana.
Umetokana na nini wewe unyonge?
Sijajua, yani sio kabla yangu ilikotoka huko. Yani Kabla yangu ilikotoka toko na hisi ilikotoka mambo.
Ilikotoka wapi?
Ndio leo chukua mimi. Mimi sitaki mtoto wangu tabia yao naye.
Kukubali unyonge. Da, bana tumalize kwanza na braza wangu. Yeye kwake amezungumzia unyonge. Braza vipi?
Da fresh na Shafii.
Majina nani? Shafii, sasa wewe una tabia zako ambazo unasema hizi sizo kabisa, sitaki mwanangu aweze kulisi. Tabia gani?
Kupenda.
Unapenda?
Sana.
Unapenda sasa familia, unapenda nani?
Mapenzi.
Unapenda sana mapenzi?
Sana.
Sasa wewe unataka mwanao asipende mapenzi ili aishije sasa?
Apende kiasi, sio kupenda kama ninavyopenda mimi.
Ushawahi kuumizwa?
Sana.
Kwa ndio maana hutaki mwanao aweze kupita kwenye hizo njia.
Yeah.
Labda tukio gani unasema bana hilo kidogo tu ni masala ya mapenzi ingesema basi naachana nayo. Kitu tukio gani ambalo leo kupigwa ukasema bana hili hapa mimi kwangu basi, yani nitaacha kabisa mapenzi.
Kuachwa.
Uliwahi kuachwa tu?
Ndio.
Uliwahi kupigwa, uliachwa kwa sababu gani?
Kwa sababu sipendwi.
Yaani unapenda afu upendwi. Da, unaimba?
Hapana.
Hauimbi?
Ndio.
Da, basi fresh brother. Hapa Mkane unakuja kufanya nini sasa?
A story tu kwa sababu kuna panapatikana watu tofauti tofauti, so na, kama akili na kwa kidogo iko chini unakuja kwa ajili ya kuweka akili sawa pamoja na wana, so unajua hauwezi kuwa mwenyewe muda wote.
Okay. Bwana, hauwezi kuwa mwenyewe muda wote kutokea Mkane Music. Mimi ndo nimemaliza kiivo. Kama ulivyosikia, wao na vitabia vyao ambao wameelezea, wana kazi zao ambazo wamezielezea na hawataki kabisa kuona watoto zao wanarisi hizo tabia. Mimi naitwa Sova na hii ni Masasi One Online TV.